Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Zungumzie mwaka 2025 ni mwaka ambao umekuwa mafanikio kwako pia, lakini unauonaje kwa nchi? Au utakuwa ni mwaka wa aina gani? Kwa sababu pia umefunguka, mastaa wanaoa, Aziz Ki tumemwona na Hamisa Mobetto wameoana. Umekuwa mwaka fulani hivi ambao Jux pia na Priscilla na vitu kama hivyo. Tuambie, unauona huu mwaka ukiwa mwaka wa namna gani?
Ndoa ni baraka na ndoa ni neema pia. Na ila pia kuna watu wanaolewa leo, kesho wanaondoka katika ndoa. Na kuna wengine wanaolewa kwa sababu ya kuchoka kukaa bila ndoa. Hata kama wanaingia kwenye moto, wao waangalie ule moto, wanachokiangalia kwamba nipo kwenye ndoa, nimeoa.
Ni ndoa.
Kwa kuna na kile nimeolewa. Kwa kuna watu wanaoa kwa kufuata mkumbo, na kuna watu ambao neema ya Mungu ilipanga kwamba siku fulani aje apate ndoa, kwa sababu ndoa ni neema, ndoa ni baraka. Biblia inatuadilisha kwamba mwanamke na mwanaume na mwanamke wataachana na baba yao na mama yao, wataambatana na mmewe ama mkewe. Kwa ndoa ni baraka. Na kuhusu mwaka niliongelea kwamba ulikuwa ni mwaka mgumu, na vitu ambavyo nilivisema 90% vimeshatokea, vimebaki kama 10% ambapo tunaendelea katika maombi ili Mungu atuweke katika imani kubwa thabiti, kwa sababu tunaenda katika uchaguzi. Ni inahitajika tuwe na maombi sana, kwa sababu kuna watu ambao pia wana tamaa za madaraka, wana tamaa za kumiliki sehemu fulani. Kwa tunapaswa kuomba ili vishawishi visije vikatokea, kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda amani. Japo tuna propaganda nyingi, lakini amani tunaipenda sana. Leo hii likilipuka la kulipukia hapa, hamna mtu anayeenda panapolipuka, ila wote tunafuta njia ya kutafuta kujificha. Yaani kila mmoja angalia pa kutokea. Mimi ni mtu wa Mara, ambapo watu ni wakali, lakini kwa Tanzania yetu uzuri, risasi kilipuka pale, kila mmoja anaangalia njia yake, na ndio sehemu jasiri. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo ni nchi ya amani. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu ambao wanaitamani mamlaka waitendee haki wananchi waliowapa thamani yao, waheshimu thamani ya wananchi, wawape muda wao na wajue kitu kilichowapeleka. Wasiende kwa sababu ya tamaa ya madaraka, waende kwa ajili ya kupigania taifa, kwa sababu sisi ni wao na wao ni sisi. Bila wao wasingekuwepo, na bila sisi, na bila wao na sisi tusingekuwepo. Kwa aliyetusimamia ni Mungu. Kwa hiyo tufanye yaliyo jema ili kila mtu aweze kupata faraja, sababu kila mmoja na kilio chake, na watambue kwamba si wote watawasifia. Dunia hii bina, ukipewa nafasi kwamba usifiwe na watu ni changamoto. Yaani hata ufanye jema kiasi gani hamna atakaye kusifia. Kuna watakao kusifia na kuna watakao kunenea kwa mabaya. Kwa wapambane kwa ajili ya kutengeneza mema yanayoyaona mbele yao yanaweza kuwasaidia watu, ila wasipambane ili watu wawasifie kwa mema. Wakisubiri kusifiwa watatupoteza.
Kabisa. Jambo zuri kwenye hizi ndoa ambazo zimefanyika hapa katikati, na kwa wewe wamezungumza baadhi ya watu, nasikia kwa mfano ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ile tuipe miezi mitatu, nasikia mpaka kina Juma Lokole wanukuliwa wakizungumza vitu kama hivyo. Kwa wewe una nini cha kuzungumziana na hizi ndoa za mastaa walizo?
Yaani kwangu mimi namuomba Mwenyezi Mungu waweze kudumu katika ndoa. Yaani kwa upande wangu mimi namuomba Mwenyezi Mungu, hata kama nilikuwa na maono ya ndoa kuvunjika, namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ulimi unaumba. Namuomba Mwenyezi Mungu wadumu ili wale watoto nao wapate tafaraja ya kumuita mtu baba. Umeelewa?
Watoto wapya wa Hamisa sasa.
Yeah. Yaani waweze kupata faraja.
Kwani wao sio wana baba wale? Ina maana waiti wa baba zao baba.
Sasa unaishi naye ndiye babako.
Naye
Ishi naye ndiye babako.
huyo wa huko Hiyo mtu ambie kuhusiana na hiyo sasa tufafanulie vizuri mtu.
Sasa hivi
Sababu wewe pia ni mwalimu pia wa mahusiano na kuona sana.
mi yani kwa kitu ambacho huwa napenda ni mahusiano na nafundisha sana. Yani
Hiyo imekaaje sasa kitaalamu kwamba baba na mama ameolewa na watoto na watoto wale wameenda wamemkuta baba mwingine kabisa. Hiyo kitaalamu sasa kimahusiano imekaaje?
yule ni baba yake. Yani hata kama mama kaolewa na mtu ambaye anakuzidi umri, huo ni baba yako. Kwa sababu na yeye anashauriwa mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, jibu mtoto
Ni kama wako.
sio kama wako. Kwa wale ni watoto wake. Kwa wale yule ni baba yao.
Kwa hiyo Hamisa na Aziz Ki, wale watoto wa Hamisa ni watoto wa Aziz Ki.
Yeah. Yani wewe kama ulikuwa ni mzazi wa wale watoto, wewe utawaita anko sasa wewe.
Yaani wazazi wao halisi wa kibiolojia inabidi wawaite.
Anko.
Yaani Diamond amuite mwanae, Majizo amuite mwanae.
Anko. Anko.
Hiyo kama haija sound. Maana tuzungumzie kwa maana ya malezi sasa. Kuna uwezekano wakawa watoto ambao hawana kunungunika kokote kwa sababu labda mama hao ameolewa na baba mwingine.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wazazi wa kiume 90% wanajua sana kulea watoto ambao wamekuja na mama zao. Na mara nyingi mpaka mama wanawashawishi watoto kuambia kwamba baba yenu hakuwa hivi, alikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa maana ndio maana nakwambia wale watoto ni wa Aziz Ki. Umenielewa? Kwa sababu hujui ni malezi gani ambayo Aziz Ki atawapa wale watoto. Atawaendo vipi? Unajua anaweza kawaendo mpaka wale watoto wamheshimu na wamthamini kama baba mzazi. Kwa hiyo jinsi atakavyoishi nao yeye ndivyo atakavyopata kibali kuwapata kwa watoto. Kibali ni yeye anachonayo, kibali anacho yeye mkononi. Akiwahendo vizuri, akawa bize nao, watoto watamjali na watamheshimu kuliko baba mzazi. Ndiyo damu haikataliwi, damu haipotei, lakini kuna mtu anaweza akaishi na wewe mpaka wasema da, fulani ni rafiki yangu kuliko, yani ni ndugu kuliko ndugu tuliozaliwa damu moja. Ni kwa nini? Ni mnaishi vipi? Sababu kuna ndugu yako unaweza kumpigia simu, ndugu yangu nimeishiwa kodi hapa. Anambia pambana bwana, kama imeshindikana surudi nyumbani. Tulishakwambia unajisifa tu. Lakini rafiki yako anaweza kukupambana kwa sababu anawaza kesho na mimi nitakuwa hivi. Kwa anaweza kukupigania na ukasolve ile shida kuliko ndugu. Kwa baba wa kambo 90% huwa ni watu ambao ni walezi wazuri sana kuliko mama. Mama wa kambo ndo changamoto wengi sana, watoto wanaunguzwa sana, wanachomwa moto. Ila baba ni ngumu sana, sababu huwa anapenda sana na ua lake.
Kumkuta na mnyanyasa. Hiyo nimeipenda. Tuzungumze, nisha kusikia hii. Tena naamini ni mtumishi pia alisema kuwa ukioa mwanamke ambaye amezaa ujue ni yani ni kama mpo wanaume wawili kwa sababu watu waliozaa waachani. Hii wewe unaizungumzia?
Yani ukioa mwanamke aliyezaa ina maana wote ni wanawake, wanaume wawili kwa mwanamke mmoja.
Mmoja, yes, kwamba akikutana na yule mapenzi bado hayajaisha kwa sababu ana mtoto, ana kitu cha kuwaunganisha. Hata ukiwakuta pamoja bado atakwambia anazungumzia mtoto.
Ila nikukumbushe tu kitu kwamba mwanamke akipenda huwa anapenda kweli, ila mwanaume huwa wanatamani. Kwa mwanamke akikupenda kwa dhati, hawezi kumpa mwanamume aliyeachana naye ambaye ni ex wake nafasi juu yako.
Yule sio ni mzazi mwenzake, kuna ex na mzazi mwenzako.
Mkiachana ni nini?
Bado haitoi ile, haimtoi kuwa mzazi.
Yala, ngoja nikwambie, ukimwona mwanamke yuko katika ndoa mpya alafu amekutana na mzazi mwenzie alafu wakashiriki tena, ujue bado hajapenda. Waliachana lakini hawakuachana salama, alikuwa na bado na upendo. Mwanamke akikupenda kutoka moyoni alafu ukamuoa na mtoto, aiswe ni ngumu sana kukuchiti na mwanaume aliyezaa naye.
Bora kuchiti na mwanaume.
Ni bora kuchiti na mwanaume, yani na mwanamke. Mapenzi ya mwanamke huwezi kufananisha na mapenzi ya mwanaume. Mwanamke anapenda aisee. Mwanamke akipenda anasahau kila kitu. Mwanamke akikupenda anatukana hadi familia yake. Mwanamke Ukiona hii ipo kwamba hawajaachana ni ipo, lakini kwa mwanamke anayekupenda kwa dhati ni ngumu sana kukusaliti na mzazi mwenzie.
Hiyo scenario sasa hiyo
Umeelewa?
Akikupenda.
Akikupenda kwa dhati ni ngumu sana kukusaliti na mzazi mwenzie. Mwingine anaweza akakwambia kilichotuunganisha ni mtoto, vingine kila mmoja kushoto. Lakini haipi nafasi kubwa sana nyinyi kuitwa kwamba wote amna.
Wote ni
Kuna wanaume wengine ambao wamefanya vibaya sana kuhusiana na wanawake. Kuna mtu kamzalisha mtu, alikuwa mtoto, amepewa taarifa za ujauzito akiwa na miezi 3. Umeelewa? Akiwa hata na mwezi, akamwambia amna, na akamblock kabisa. Alafu akaja kumfuatilia mtoto na miaka 2 au 5. Wengine wanafuatilia hadi mtu ashakufa, ajui hata mtoto ashazikwa, ajui hata kaburi la mwanae. Kwa inafatana ni jinsi gani mzazi mwenza wameachana vipi. Kama ulikuwa unahudumia mpaka imefika hatua ila kwenye ndoa ndio umetofautiana, wale ndio unakuta changamoto kwa sababu bado mapenzi yapo, lakini waliishi.
kwa sababu mliishi.
Lakini kama kuna changamoto ya kitu kidogo kwamba aidha alitelekeza mtoto, aidha alikuwa ajali, aidha kuna shida, ile ni ngumu sana. Kwa watu wasifikirie kwamba mwanamke mwenye mtoto si vyema kumuoa kwa sababu akikutana na mwenzie wataanza moja. Amna, mwanamke mpumbavu ndo atafanya kitu cha kipumbavu. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake, lakini mwanamke mwenye hekima na busara atasimamia katika msimamo wa ndoa yake. Kama alikuwa anaona ni wa thamani, bora wangebaki wakalea mtoto.
Jambo zuri na funzo, nadhani tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwako mtumishi. Lakini Tanzania kumekuwepo pia na matukio makubwa mazuri. Likiwepo la juzi la comedy, mama alienda pale kama mgeni rasmi pia, na kuna namna vitu vilitokea pale. Tuambie wewe nini kilikufurahisha kwenye tuzo za comedy?
Cha kwanza mimi kitu kilichonifurahisha sana ni Mheshimiwa Rais kuona thamani ya watoto wake, kujua thamani ya watu wanaowazunguka, kuacha muda wake na kwenda kusikiliza kinachozunguka ndani ya nchi yetu, ya taifa letu. Ile ni jambo la heri. Kwanza kwangu ni jambo lililonifurahisha sana, na nilifurahi sana kwamba kumbe na sisi tunaweza tukafanya tukio zuri ambalo la kujenga taifa, alafu kiongozi akasimama na sisi. Nilifurahi. Tukio lililonifurahisha ni mama alichokifanya kwa mgeni rasmi.
Kwa mgeni rasmi.
Tuache utabaka wa siasa, tuongelee utu wa kinafsi ya kiroho. Yani tuongelee utu, ile ni utu.
Wa mtu binafsi.
Hamna mtu, hamna kiongozi ambaye anaweza kaacha muda wake kwa ajili ya kwenda kusimamia comedy, kwa sababu amechukuliwa comedy kama ni watu wa kawaida, watu ambao wa joking tu. Lakini ameona thamani kwamba kile wale wamejiwekea sehemu yao kama ofisi, kama sehemu ya ajira. Kwa ameona niende akaangalie ni wapi, huenda anaweza akaangalia ni wapi panapungua na akatengeneza vitu vinavyopungua katika taifa letu, na tukapata nafasi ya kuendelea kufika mbali. Mfano yule kijana wa comedy wa mpira yule
Yes, zero brain.
uliona alivyotuwakilisha taifa juu ya taifa inazidi kupanda kupitia wao. Leo hii mjeshi yule aliyekuwa na kina mjeshi yuko Amerika kwa sababu anawakilisha taifa.
Yeah.
Kwa hivi vitu mimi nilifurahi sana kumuona mama akiwa mbele afu watoto wake wana perform. Nilifurahi, ilinifurahisha sana.
Ilikuwa amazing. Sawa sana, jambo zuri sana mtumishi. Jana pia zilikuwa zinafanyika tuzo za Trace Music pia na pale Zanzibar na Tanzania pia tumepata watu kama Diamond, nadhani pia na Nandy wamepata. Lakini matamasha makubwa kama yale kuletwa Tanzania inazungumza nini kwa huu mwaka 2025?
Hilo kwa kifupi, kwa bahati mbaya sikuifuatilia, afu tuzo yenyewe sielewi. Yaani hata hapo umeniuliza sijaelewa hata maana yake.
So watumishi nyie, unajua watumishi ni mambo ya kimungu Mungu, mambo nimejichanganya, niulize swali mahali ambapo sipo.
Sijui hata, yani hata sielewi kwanza ilifanyika lini, juzi.
Lakini unafuatilia mziki wa kidunia?
Kwa nini nisifuatilie? Nafuatilia kwa sababu kuna zingine ambazo zipo katika maadili yaliyo sahihi, kwa sababu si kusikiliza kwamba ndo utende dhambi. Hata Yesu alipita kwenye nanili. Kwa Kwa sio vibaya kusikiliza.
Sehemu za
Unasikiliza kipi? Kina waidha ipi? Kwa sababu siku hizi hata nyimbo za kiinjili hazina tofauti na nyimbo za kidunia. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza, mfano niliwahi kusikiliza nyimbo ya Nani Kama Mama, alimba na Ommy Dimpoz.
Senbela.
Kwa ninashindwaje kusikiliza sababu mimi nampenda mama wangu. Kwa alizie kusikiliza
Haikuzuii basi. Nimependa hiyo tu, tumalize na hili kama umesema hivyo, wewe ungekuwa ni mshauri wa Mbosso. Ametoka WCB pale ambapo alikuwepo kwenye lebo yake. Kama ungekuwa wewe ndo ungepewa nafasi ya kumshauri, akikuuliza mtumishi Sam, mimi nataka kutoka WCB, wewe ungemshauri kipi, atoke au abaki? Na unahisi kwamba anakoenda kutoka sasa hivi Mbosso anaenda kuwa mtu wa namna gani?
katika nyimbo za kidunia. Na kijana mimi hata mimi upande wangu namkubali pia ni Mbosso. Kwa hekima yake, ni mtu mwenye nidhamu, afu ni mtu mwenye busara pia, afu ni mtu mwenye hekima, ana dharau, anaheshimu mkubwa na mdogo. Ukimwona mtoto anakwambia baba nahitaji kupanga, ina maana kashajipanga, ana uwezo wa kujitegemea. Kwa kama ameamua kutoka, kwa upande wangu mimi ningemshauri kwamba asimame na Mungu ili asisikilize ya watu, azibe sikio, kelele za watu zisimwangushe. Umenisikia? Kelele za mbwa zisimfanye asiendelee. Na kila mbwa akiwa anambwekea akimrushia mawe hatofika. Anapaswa kusimama atulie. Kwa upande wangu mimi angenifuata akaniambia bwana mimi naondoka WCB naenda sehemu fulani, ningemuunga mkono kwa sababu ameamua kujitegemea yeye kama yeye, kutengeneza maisha yake. Hamna kitu kibaya kama kumilikiwa.
Hakuna kitu kibaya.
Kama kumilikiwa.
Ukijimiliki inakuwa na
Faraja, kwa sababu wewe ukiwa unaishi nyumbani, usipomsalimia mama uli, unaitwa chakula cha shikamoo.
Au cha kengele.
Yaani usiposalimia, yaani fulani sasa hivi usalimii leo hauli, utakula wapi?
Nauli kweli.
Hauli. Kwa chakula cha uhuru ni raha. Yaani unakula bila masimango, hauna shida yote. Ukikosa unashukuru, ukipata unashukuru. Kwa mimi angekuja kwangu mimi pia ningeshukuru, ningemwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu na nuru aweze kufika mbali. Mimi katika watu, katika wasanii ambao wakubwa ambao ndo naanza, mimi sio ni mtumishi ndio mkubwa, lakini sina ukubwa ule sana. Lakini mtu ambaye nikimdia mtu naongea ni Mbosso. Kwa hiyo na yani
Anathamini.
anathamini mtu kuhusu kitu alichonacho. Kwa mimi kwa upande wangu nimefurahi sana na namshukuru Mungu na namwambia Mungu aweze kumfikisha katika malengo yake alikuwa anatarajia kwenda kuyafanya.
Amen.